Akawaambia Waislamu chini ya kiongozi wao Mtume, qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ila akhir alaya, piganeni na hawa ambao hawamuamini Allah wala hawaamini kuwa kuna siku ya malipo, ambao ni watu wa kitabu. Waqad tanawala alhadithu anhum, yamezungumzwa kwa upana mazungumzo kuhusiana na watu hawa, ma yaqrabu min 20 aya, kwa kiasi kinachokaribia aya 20. Kwenye sura hii aya kama 20 zinadili na maelezo ya watu wa kitabu. Kashafa Allahu subhanahu fiha alqinaa an khafaya ahli alkitabi, Allah amezungumza kwenye aya hizo kwa upana yale yaliyojificha katika nafsi za watu wa kitabu. Mkionana nao wanatabasamu, mnawaona kama waungwana. Mkizungumza nao wanakuwa ni werevu wa kujieleza, wana hoja nzuri, lakini nyoyoni mwao huwa kuna vitu vibaya vilivyofichikana. Hivi ndo vinavyofanya kila mara wamezua hili, wamezua hili, wamezua hili. Waman tawat alaihi nufusuhum min khubsin wa makrin. Aya hizi pia zimetuelezea kilichofutikwa katika nafsi zao katika ukhabithi, na ni wengi wa vitimbi, watu wepesi wa kufanya vitimbi, mara wamepanga soo hili, mara soo hili. Wa hiqdin ala lislami walmuslimin, jengine lililomo katika nyoyo zao watu wa kitabu ni ile hiqdi, roho mbaya walionayo dhidi ya Uislamu na Waislamu wenyewe. Wa aradhat suratu, pia ikaelezea sura hii lihadafi thani, lengo la pili. Lengo la pili la kuletwa hii sura huwa sharhu nafsiyati almuslimin hina stanfarahum ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam lighazwi Rum. Sehemu ya pili imekuja kutuelezea vitu vilivyokuwa vimo katika nafsi ya Waislamu wenyewe. Sasa au walikuwa ni washirikina na watu wa kitabu, lakini kwenye nafsi za Waislamu wenyewe, Waislamu nao walikuwa wako kwenye hali gani? Hina stanfarahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pale alipowahamasisha Mtume wa Allah wajipange waende wakapambane na Waroma. Wasipokwenda kupambana nao huko, wao wanajipanga kuja kuivamia Madina, wazungu hawa. Na Mtume alikuwa hapendi avamiwe kwake, watadhurika wanaume, wanawake, watoto, mali, majumba na nini. Yakipata tu tetesi jamaa fulani wanajipanga kuja kuvamia Madina, huwafata yeye, wakenda wakamalizana huko huko. Kwa hiyo Waislamu waliambiwa haya, shime shime ya semwana eleke jiwe, huna silaha unapewa, huna kipando unapewa. Na Mtume akafanya harambee kubwa kwenye vita hivi kugharimia mahitaji ya vita. Kwa hiyo Waislamu walipopewa agizo hili, wakati mazao yao yamewiva, ni wakati wa mavuno, mazingira ya hali ya hewa, joto lilikuwa jingi, safari yenyewe ni ya masafa marefu kutoka hapo mpaka Tabuki. Walipopewa agizo hili walilipokeaje kwenye nafsi zao? Ndiyo ambayo mada ya pili iliyozungumzwa na sura hizi. Waqad tahaddathat alayatu, aya za sura hii zimesimlia anil mutathaqilina minhum walmutakhallifin. Kuna Waislamu kabisa, agizo hili kwao lilikuwa zito, nyoyo zao zikawa ni nzito kukubaliana na agizo hili la Mtume, na wengi wakaamua kubakia nyuma, wengine wakatoa dharura za uongo ili waruhusiwe wabaki. Walmuthbitin, kuna na wengine hawakutosheka kukaa wao tu nyuma, walikuwa wanafanya kampeni kuwahamasisha na ndugu zao usende. Haya mengine tena yamezidi kiwango, mazingira yenyewe hivi, hali ndo iko hivi, mazao yako yako vile na hivi. Kwa hiyo kuna watu wamefanya kampeni ya kuwashawishi na watu wengine wasikubali kutekeleza hili agizo.
Wasimtii Mtume. Wakashafati alghitaa an fatani almunafiqin, pia aya za sura hii zikaondoa pazia, zikafungua vizibo vilivyokuwa vimesitiri fitna ya wanafiki. Bi'tibari khatarihim, aya zilikuja kutupa sisi mazingatio ya hatari ya watu hawa wanafiki, adahima, ambayo ni mbaya, ala lislami walmuslimin. Wanafiki kwenye jamii wana hatari sana kwa Uislamu wenyewe, hawana imani nao, na pia hawana imani na Waislamu. Wale wanaoupenda Uislamu wao wanakuwa wanawachukia, ni maadui zao. Wafadhahat asaliba nifaqihim, pia aya za sura hii zimefichua, zimeweka wazi, zimefedhehi uslubu wa unafiki wao, sampuli ya unafiki wao wale wanafiki, wa alwani fitnatihim, na aina mbalimbali za fitna zao walizokuwa wanazifanya. Yani kuna makafiri wa wazi wale walio expose ukafiri wao ndio wamezungumzwa mwanzo, halafu kuna wanafiki ambao hujionyesha ni Waislamu lakini ni maadui wa Uislamu na Waislamu ndani kwa ndani, na wana vitu vingi vibaya vya shari ambavyo huwa vina udhuru huo Uislamu wenyewe na Waislamu. Kwa hiyo wana aina mbalimbali za fitna wanafiki. Watakhdhilihim lilmu'minin, halafu wanafiki ni watu ambao wanawakwaza, wanawadhalilisha Waislamu, na kwa bahati mbaya wanakuwa ni watu wako kwenye jamii ya Waislamu wenyewe. Kwa hiyo Waislamu wanadhuriwa na watu wanaoonekana ni Waislamu. Muislamu mwenzako ndo anakuwa adui yako, kwa sababu imani yako na yake hazifanani. Hata lam tada lahum sitran illa hatakatu, aya zilipokuja za sura hii hazikuwabakishia wanafiki sitara yoyote isipokuwa iliondoshwa. Kama kuna nguo walikuwa wamejifunikia zote zikaondoshwa, wakabakia utupu, wakafedheheshwa, kila mtu anawajua. Kutajwa zile elementi walizonazo, kwa mwenye maarifa anajua mtu kama huyu kumbe ndo anakuwa wale, siye mwenzetu, hana nia nzuri. Wala dakhila illa kashafatha, hapakuachwa sitara wala kitu chochote kile cha kificho isipokuwa aya zilikiweka wazi. Mtu anayezihifadhi anakuwa ni mwerevu kuwatambua watu wa aina hii, mwenye kuwa na mambo haya ni mtu wa aina fulani. Fatarakatuhum baada hadha alkashfi walidahi, aya za sura hii zikawaacha wanafiki baada ya kufichuliwa siri zao na kuwekwa hadharani. Takadu talmasuhum aidi almu'minin, walikaribia wavamiwe na wale waumini wenye imani ya dhati, kwa sababu waliwajua ishara walizopewa kwenye aya walikuwa wanazikuta kwenye baadhi ya watu. Kwa hiyo watu kwa chuki na hasira zao walikaribiana waingiane maungoni, lakini kuna nidhamu, na bahati nzuri Waislamu wanamuheshimu kiongozi wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawafanyi jambo mpaka wapewe agizo, na wakidhamiria kufanya jambo wakikatazwa wanakuwa wanakatazika. Waqad istaghraqa alhadithu anhum, kwa hakika aya za sura hii zimeenda mno ndani kuwasimulia wanafiki. Maadhama surati, kwa kiwango kikubwa, sehemu kubwa ya aya za sura hii zimewazungumzia wanafiki. Badaan min qawlihi ta'ala, kuanzia panapo kauli yake Allah mtukufu, lau kana aradan qariban wa safaran qasidan lattabauka. Lau kana aradan qariba, kama yangelikuwa ni malengo yenye faida ya karibu, wa safaran qasida, na safari yenye mafanikio ya kiuchumi ya kidunia, latabauka, wangelikufuata. Lakini waliona safari yenyewe haina mafanikio, huku tunakoondoka ndo tunapoteza hayo mafanikio na mambo mengine. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinatibua mambo, watu wenyewe wakawa wanatambuana.
Kuanzia aya hiyo ndo ilizungumzia siri za wanafiki kwa kina, ila qaulihi taala, mpaka kwenye kauli yake Allah mtukufu aliyosema, la yazalu bunyanuhum alladhi banau ribatan fi qulubihim, kwenye ule msikiti uliojengwa kwa malengo ya kumdhuru Mtume. Wamejenga msikiti wao kwa zama hizo ndo mzuri wa kisasa kuliko wa Mtume, halafu wakapanga mfunguzi wa msikiti aje atufungulie Mtume, wamhujumu pale, wamuue msikitini kwao. Waislamu wamefanya hivyo, sio makafiri, lakini huwa wanapata na mchango wa mawazo, fikra kutoka kwa makafiri kwa sababu ni ndugu zao. La yazalu bunyanuhum alladhi banau, halitaacha jengo lao hili walilojenga wenyewe wanaliita msikiti, ribatan, hili lina hitilafu, lina mashaka. Fi qulubihim, mashaka yao yatawapa wao raib kwenye nyoyo zao. Ila an taqatta qulubuhum wallahu alimun hakim, mpaka wafe, watabaki na mashaka yao ya roho mpaka wafe. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye hikma na mwenye elimu. Walihadha samaha ba'du sahaba alfadhiha, kwa sababu hii ya kwamba imekuja kufedhehesha siri za ndani za watu, baadhi ya masahaba sura hii wakaita jina Suratul Fadhiha, sura iliyokuja kuwafedhehesha watu. Walikuwa wamejificha hawajulikani, lakini baada ya kusomwa hizi aya wakafedheheka, wakawa wanapita kama wako uchi, wanaonekana na wanajulikana tabia zao na siri zao. Liannaha, imeitwa hivyo kwa sababu sura hii fadhahat almunafiqin, imewafedhehesha wanafiki, wakashafat asrarahum, ikaja kufichua siri zao ikaziweka hadharani. Qala Sa'id ibn Jubair, amesema sahaba huyu Sa'id ibn Jubair, sa'altu ibn Abbas an surati Baraa faqala, Sa'id ibn Jubair anasema nilimuuliza Abdullah ibn Abbas kuhusu suratu Baraa ambayo ndo sura hii. Faqala, akanijibu kwa kusema tilka alfadhiha, sura hii ni fedheha, ni sura iliyokuja kufedhehesha. Mazala yanzilu wa minhum wa minhum, hazikuacha aya za sura hii kushuka, ila na wao wanakuwemo tu, wanatajwa kila zikija aya na wanafiki wanazungumzwa. Hata khifna alla tada minhum ahadan, mpaka tukawa na wasiwasi habakishwi mtu, atafedheheshwa kila mtu kwenye sura hii. Waruya, na imesimliwa pia an Hudhaifa ibn al-Yamani, kutokana na sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani, annahu qala, Hudhaifa akasema hivi, innakum tusammunaha surata at-tauba, nyinyi munaiita sura hii suratu tauba, wa innama hiya suratul adhabi, lakini hii sio sura ya tauba, hii ni sura ya adhabu. Imekuja kutaja maadhabu humu, watu hawa hawa mwisho wao hivi, hawa hawa mwisho wao hivi, hawa Allah atawafanya hivi. Hii ni sura ya adhabu, sio ya toba hii. Wallahi, akasema Hudhaifa kwa kuapa kwa jina la Allah, wallahi ninaapa kwa jina la Allah, ma tarakat ahadan min almunafiqina illa nalat minhu, sura hii haikumbakisha mnafiki wa aina yoyote ila imemgusa, ila imemuelekea. Wa hadha huwa sirru, na hii ndiyo siri fi adami wujudi albasmala, ya kukosa bismillahi sura hii. Maana bismillahi ni matamko ya kheri na amani, lakini hii sura haijaja kwa kheri kiasi hicho. Yani wewe kama unaenda kwa mtu munatafutana roho, hupigana, alafu ukifika nyumbani kwake asalamu alaikum, utamsalimia kweli? Au umeenda kwa shari? Huanzi kumsalimia. Kwa hiyo na sura hii haikuwekwa bismillahi kwa sababu bismillahi ni ufunguzi wa kheri, amani, bishara na vitu kama hivyo.
Hii ni sura imekuja kutangaza vita moja kwa moja, amna bismillah humo. Wa hadha huwa sirrun, hii ndiyo siri, fi adami wujudi albasmalati fiha, ya kukosekana bismillahi kwenye sura hii. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, saaltu Ali ibn Abi Talib, nilimuuliza Ali ibn Abi Talib, lima lam yuktab fi bara'atin bismillahir rahmanir rahim. Mabingwa wote hao ni watu ambao Allah kawapa elimu. Abdullah ibn Abbas anamuuliza Ali ibn Abi Talib, kwa nini haikuandikwa bismillahir rahmanir rahim kwenye suratu Baraa? Qala, Ali akajibu hivi, lianna bismillahir rahmanir rahim amanun, kwa sababu bismillahir rahmanir rahim amani. Hayo maneno yenyewe yanafidisha amani. Wa baraatun nazalat bisaifi, na baraa imekuja kutangaza vita, haifanani hapo na bismillahi. Imekuja kutangaza vita, watu washike panga wapambane. Laisa fiha amanu, ujumbe uliokuja kwenye sura hii hamna amani hapo. Kwa hiyo bismillahi haifanani kuwekwa hapo. Jawabu ya Ali ibn Abi Talib. Wa qala Sufyan ibn Uyayna, sahaba mwingine Sufyan ibn Uyayna amesema, innama lam tuktab fi sadri hadhihi surati albasmala, kwa hakika mwanzo wa sura hii haikuandikwa bismillahi, lianna tasmiyata rahmatun, kwa sababu kusema bismillahi ni rehma, warahmatu amanun, na rehema maana yake ni amani. Wa hadhihi suratu nazalat bilmunafiqina wa bisaifi, sura hii imekuja kukashifu siri za wanafiki na kutangaza vita kwa upanga. Wala amanu lilmunafiqin, wala hamuna amani kwa wanafiki. Kwa hiyo maudhui ya sura ilikuwa inalaiki sura isiwekewe bismillah. Wa biljumla, na kwa ujumla, fa inna hadhihi suratul karima, hakika ya sura hii tukufu, qad tawanalat at-taburu al-khamis, sura hii imezungumzia mambo matano muhimu baina sufufi almuslimin, baina ya safu za Waislamu. Ala wahum, eleweni mambo yenyewe ni haya. Almunafiqun, imezungumzia kwa upana maudhui ya Waislamu wasiokuwa sawa, wanafiki. Alladhina hum ashaddu khataran min almushrikin, wanafiki wamo ndani ya Waislamu na wanaonekana Waislamu, lakini hatari yao ni kubwa zaidi kuliko wale washirikina wenye kuabudu masanamu. Adui yako wa ndani aliye karibu nawe ambaye humjui ni mbaya kuliko yule ambaye yuko wazi anajitangaza, mimi adui yako, kaa na mimi mbali. Huyu ni mwenye hatari zaidi. Fafadhahatuhum, kwa hiyo hawa wanafiki sura hii imekuja kuwafedhehesha. Wakashafat asrarahum wa makhazihim, ikaondoa zile stara zilizokuwa zimeficha siri zao na ikawahizi, ikawafedhehesha. Nukta ya kwanza katika tano ni hiyo, wamezungumzwa kwa upana humu wanafiki. Wadhallat takdhifuhum bilhumami hatta lam tubqa minhum diyaran. Jengine ni kwamba aya za sura hii zimewalembea madongo makubwa wanafiki mpaka hawakubakishiwa mahala pa kujificha pa kujistiri, kama watu wanaotembea na kuishi bila ya nyumba. Faqad wasala bihimul kaida fi taamuri ala alislam, yamefichuliwa mambo yao ya siri, jinsi walivyokuwa wanapanga vitimbi vikubwa vya kuufanyia njama Uislamu. Makafiri wanaupiga vita vya dhahiri kwa nje, Wanatumiwa hawa wanafiki kuuchimbua kwa ndani. Kwa hiyo wanafiki wanashirikiana na makafiri kwa lengo moja, kuung'oa Uislamu. Sasa wewe huyu wa ndani ndugu yako humjui, kumbe anatumiwa na yule adui wa nje. Sasa kama wewe humjui huyu, huyu ndo atakayefanikisha malengo ya adui wa nje, ukang'oka. An yattakhidhu buyuta Allahi aukaran litakhribi wa tadmiri, wamethubutu mpaka kufanya nyumba za Allah, misikiti ni vituo kwa ajili ya kuubomolea Uislamu. Msikiti tunasema ndo nyumba ya kuuhudumia Uislamu. Watu wanautumia huo msikiti au wanapanga jambo kwenye msikiti la kuubomoa msikiti na yanayofanyika msikitini na wale wanaoyafanya hayo yanayofanywa msikitini. Wa ilqai fitna, wanafiki wanafanya mambo ya kuleta fitna baina sufufi almuslimin, baina ya safu za Waislamu wenyewe kwa wenyewe, kama hali tunazoziona sasa. Misikiti haishi valangati, fujo, mara kamati imeuzuliwa yote, amiri kafukuzwa. Watu wanafanya jambo la kheri kwa ajili ya Allah, lakini mpaka mnaona wazi wazi hakuna stability, malengo hayafikiwi, kwa sababu kuna mainjinia wamo miongoni mwenu, hayo malengo ndo wasioyataka. Wanatumiwa na maadui wa nje kuhakikisha Uislamu hapa haui. Kwa yule aliye mkweli anaupenda Uislamu anakwazwa na Muislamu mwenziwe. Sasa huyu atamfukuza huyu, sio kwamba ile nafasi ya kikaa yeye atafanya vizuri. Lengo huyu anafanya vizuri na hatutaki pafanyike vizuri, aondoke, basi anaondolewa. Tangu huko zamani haya masala yalikuwepo. Wanafanya vitimbi vya kuondosha utulivu kwenye safu za Waislamu, fi masjidihim, kwenye msikiti wao. Hawa jamaa wako vizuri, lakini ngoja watatujua si nani, tutawasambaratisha tu. Sasa ni mtu ambaye wewe humjui, yuko karibu na wewe, anatengeneza mipango ya kukusambaratisheni. Yote yameelezewa kwenye sura hii hayo, inshallah kama uhai upo tutayakuta. Alladhi urifa bismi masjidin dirar, wanafiki walijenga jengo linaloitwa msikiti, wakawa wana malengo mabaya ya kufanya kwenye msikiti wao huo. Alladhi, msikiti ambao urifa, ulijulikanwa, bismin, kwa jina masjidu dirari, msikiti wa madhara. Jengwa msikiti mzuri, tumkaribishe fadilatu Rasulillahi aje atufungulie. Yeshapangwa ya kupangwa, Mtume akaambiwa la takum fihi abadan, msikiti ule hata iweje usende katu, usende, usije ukasimama kwenye msikiti ule. Tutazikuta hizo aya huko mbele. Waqad nazala fi sha'nihi arba ayatin fi hadhihi sura, kuhusu taarifa za msikiti huo zimeteremshwa aya nne zinazohusu huo msikiti wenyewe, zimo kwenye sura hii. Zinasema walladhina takhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl ila akhirih. Walam yakad an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakukaribia Mtume sallallahu alayhi wasallama yatalaqa alwahyi, kukamilisha kuupokea wahyi aliokuwa anashushiwa, hata qala li ashabihi, mpaka akawaambia masahaba wake, intaliqu ila hadha almasjidi alzalimi ahluhu fahdimuhu waharriquhu. Aya hizi ziliposhuka tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa agizo kwa masahaba wake, nendeni kwenye huo msikiti fulani, ubomoweni wote, alafu chomeni moto ilo eneo lote. Likageuzwa jaa badala ya msikiti na kutupia taka za mjini. Haukuwa msikiti wenye malengo mazuri, ijapokuwa umejengwa kwa gharama mzuri kuliko wa Mtume, na wenyewe wanajisifia Waislamu, Lakini Mtume akatoa agizo, kaubomoeni msikiti ule, alafu chomeni moto mabaki yake yote. Fahadamuhu, masahaba akaubomoa ule msikiti. Wakafallahu lislama walmuslimina sharrahum, Allah akawalinda Waislamu na Uislamu na shari za wanafiki waliojenga msikiti huo. Wakaidahum, akawasalimisha Waislamu na Uislamu na vitimbi vya wajenzi wa msikiti huo. Wa khubthuhum, akawalinda Waislamu na Uislamu na ukhabithi wa wajenzi wa msikiti huo. Wafadhahahum ila yaumiddin, na Allah amewafedhehesha wanafiki wale mpaka siku ya Kiyama. Wanajiita Waislamu, wanafanya jambo la Kiislamu, wanalitangaza vizuri, lakini wamekusudia shari. Atasmia, jina la sura hii. Tusamma hadhihi suratu biasma'in adida, sura hii inaitwa majina kadhaa, haina jina moja. Hii sura imepata majina mengi. Wa asluha wa asalaha ba'dhu almufassirina ila 14 isman, baadhi ya mufassirin wameyanukuu majina 14. Sura moja hiyo, lakini baadhi ya wafasirina wamenukuu majina 14 yanaitwa sura hii moja. Qala al-alamatu Zamakhshari, Zamakhshari mwanawachuoni huyu amesema, lihadhihi surati iddatu asma'in, sura hii ina majina kadhaa. Akaorodhesha majina yake. Baraatun inaitwa suratu Baraa, wataubatu inaitwa suratu Tauba, walmuqshaqsha, sura Muqshaqsha inaitwa sura hilo vile vile, jina hilo pia. Walmubu'thira inaitwa sura Almubu'thira. Walmushrida pia inaitwa suratul Mushrida. Walmukhzia pia inaitwa suratul Mukhzia. Walfadhiha pia inaitwa suratul Fadhiha. Walmuthira pia inaitwa suratul Muthira. Walhafira pia inaitwa suratul Hafira. Walmunkalla pia inaitwa suratul Munkalla. Walmudamdama pia inaitwa suratul Mudamdama. Wa suratul Adhabi, na la 14 inaitwa suratul Adhabi. Qala, amesema, lianna fiha taubatu ala almu'minin, ikiitwa tauba ndani ya sura hii kuna fursa za toba walizowekewa waumini. Wahia, na sura hii tuqashqishu min almunafiq, tuqashqishu min annifaqi ay tubri'uhu minhu. Sura hii kwa mwenye kuielewa inamsaidia kujitenga, kujiepusha na unafiki. Alqashqasha ni kama vile unavyochukua kungu ukapiga jiwe ukapasua kwa lile gumu, ukataka koko, nani, ile mbegu ya ndani ukala. Kwa hiyo hii sura, kama ulikuwa una mentality ya unafiki na hutaki uwe hivyo, inakupa njia ya kuachana na unafiki, ujenge imani yako vizuri. Au unaishi kwenye mazingira ya unafiki, wanafiki wanakukwaza bila wewe mwenyewe kujua, mbona sisongi mbele, nani ananivuta nyuma? Basi unajua siri za waliokuzunguka na utakuwa una njia ya kuweza kuepukana nao. Kumbe kikwazo ni hawa, kwa hiyo unaweza kuepukana nao pia. Watubu'thir, na kama walivyo idha bu'thira ma fil qubur, bi'thar, kufukua au kufufua. Inaitwa sura ya kufufua. Tubathiru an asrari almunafiqin, imekuja kutibua, kufukua siri zilizofichikana za wanafiki. Kama ulikuwa huwajui, ukisoma kwa umakini utawafahamu, kwa sababu ishara zote zimewekwa. Mtu akiwa hivi anakuwa hayuko sawa, kaa naye mbali, chukua tahadhari. Kwa hiyo imeitwa jina hilo kwa sababu imekuja kufukua vitu vilivyofichikana, kukusaidia wewe ujue, upate msaada. Pia sura hii watabhathu anha, unaweza ukafanya bahthi Utafiti ukakusaidia kujua katika jamii yangu ni watu gani kwangu kikwazo, nichukue tahadhari na nikae nao mbali. Watuthiruha watahfiru anha, tuthiruha, ithar ni kutibua tibua kama vumbi linavyotibuka wakati wa mwendo mkubwa. Watahfiru anha, hii kufukua kitu kilichokuwa kimezikwa. Kwa hiyo unaweza ukafukua ukajua kilichokuwa kimezikika ndani kwenye jamii unayoishi. Watafdhahuhum, halafu pia sura hii aya zake zimekuja kuwafedhehesha. Kama walikuwa hawajulikani, ukisoma vizuri kwa makini utakuwa unawafahamu kwa alama zao. Taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao. Watunakilu bihim au watanakulu bihim, unaweza ukawasajili kama ulikuwa hunao, utawasajili, utawajua. Watasharuduhum, halafu pia sura imekuja kuwafukuza. Mtu Muislamu muumini wa kweli anapomfahamu adui yake ambaye huyu ndo kwangu ndo kikwazo, hawezi kubaki naye, atamtimua tu. Watudamdimu alaihim, halafu inawaangamiza au kuwatokomeza kabisa. Kwa hiyo haya ndo sababu yaliyopelekea kupatikana majina mengi, kila mtu kaita vyake kwa jinsi hisia ilivyokuja karibu moyoni mwake baada ya kuifahamu. Suratu Baraa aya yake ya kwanza ndo hiyo baraatu minallahi wa rasulihi, na tumesema sura hii haina bismillahi, inasomwa hivyo hivyo tu. Baraatun minallah, baraatun ni tamko la kuvunja makubaliano au kujitenga na kitu. Watoto wa mjini siku hizi husema ninakukataa bwana. Akikwambia ninakukataa, manake chukua tahadhari na kaa naye mbali. Yani sina maskhara na wewe kabisa, wala usijisogeze kwangu, sina haja na wewe. Ndio hiyo baraa. Baraatun ni tangazo la kujitoa kwenye makubaliano yote tuliyokubaliana. Mikataba yote ya kidiplomasia imekufa. Tangazo hili minallahi wa rasulihi linatoka kwa Allah na mtume wake. They work as a team. Hawa wako upande mmoja, Allah na mtume wake na waumini. Kwa hiyo tangazo linatoka kwa Allah, analitangaza mtume wake, watalisimamia waumini. Tangazo hili anapelekewa nani? Ila alladhina ahadtum minal mushrikin, liwafikie wale mliowekeana nao mikataba katika washirikina. Watangazieni wazi, msije mkawashukizia tu bila taarifa. Watangazieni wazi tangazo la kujivua kwenye mikataba yote linatoka kwa Allah na mtume wake. Tangazo hili ila alladhina, liende kwa watu ambao ahadtum, nyinyi Waislamu mmekubaliana nao, mmekatibiana nao, minal mushrikina, katika washirikina. Waelewe kuanzia leo washirikina, ile mikataba iko outdated, no longer valid, haifanyi kazi tena. Halafu tangazo linasomeka hivi, ndo alilopewa Saidina Ali akalisome Maka. Tangazo wanaambiwa hawa washirikina, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, tembeeni kifua mbele kwa amani katika ardhi hii kwa muda wa miezi 4 tu kuanzia lilipotoka tangazo hili. Waalamu, na mukae mkijua, annakum ghairu mujizillahi. Miezi 4 ya kufanya preparation mmepewa, lakini ilamu, jueni, annakum ghairu muujizillah, nyinyi hamuwezi kumshinda Allah. Tangazo si linatoka kwa Allah, katangaza kuvunja mikataba yote. Sasa kwa kuvunja mikataba anatangaza vita, na mujue kwamba annakum ghairu muujizillah, nyinyi hamuwezi kumshinda Allah. Kama mnataka kuprove miezi 4 hiyo, jiandaeni, undeni jeshi, boresheni silaha, pigeni zoezi, tafuteni mafunzo ya ziada kwa waliowazidi kwa mbinu. Lakini baada ya miezi 4 hapa kinanuka.
Ndo maana yake. Wa anna Allaha mukhzi lkafirin, eleweni Allah ni mwenye kuwakhizi makafiri, yani anawafedhehesha, mtafedheheka mwaka huu. Wa adhanu min Allahi, na hili ni agizo kutoka kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake. Agizo linatoka kwa Allah na mtume wake, ila nasi, linatakiwa lisomwe, wasomewe watu wote. Yauma alhaji alakbari, siku ya hija kubwa, yani siku ya Arafa, siku watu wamesimama kwenye uwanja wa Arafa, makabila yote, nchi zote zimeleta watu wao pale, wanakuwepo siku hiyo. Pale lisomwe tangazo hili kwamba Allah na mtume wake wanawatangazia watu wote kwenye hija hii, anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Allah na mtume wake kuanzia leo mutakaposikia tangazo hili, kavunja mikataba yote, makubaliano yote na washirikina hayapo sasa. Kama mlikuwa mnajua kuna mkataba fulani, kuna mkataba fulani, sijui wa tarehe fulani, wa mahala fulani, watu mliohudhuria hapa eleweni, mikataba hiyo imekufa na Allah na mtume wake ndo wametangaza hivyo. Kwa hiyo washirikina watalipata tangazo na wale mahujaji waliokuja kuhiji wataondoka wakarudi kwao na tangazo hilo, taarifa itakuwa ishaenea ulimwengu mzima. Allah na mtume wake wamevunja makubaliano yote ya amani. Sasa wakikichokoza kitanuka. Fa in tubtum, lakini kwa taarifa yenu pamoja na tangazo hili, fa in tubtum, kama mtatubu mkataadabu mkaishi kwa adabu na heshima, amani mtaianzisha nyinyi mkipenda na mtaitoesha nyinyi mkianza. Fa in tubtum, kama mtatubu, fahuwa khairun lakum, kutubu ni kheri kwenu, kubalini yaishe, mtaishi kwa amani. Wa in tawallaitum, mukipuuza agizo hili, faalamu, eleweni, annakum ghairu mu'jizillah. Allah karudia, kama mtaona muingie vitani, faalamu, eleweni, annakum ghairu mu'jizillah, nyinyi hamna uwezo wa kumshinda Allah. Ghairu mu'jizillahi, hamuwezi kumshinda Allah. Wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim, na ewe Mtume wabashirie hawa makafiri wanajidai katika siku zao chache za uhai wa dunia, wakiondoka duniani wabashirie watapata adhabu inayouma. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tuishie hapa. Tutakuja kuanza kusoma aya ya kwanza kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mungu wa Mwanza. Haya, bismillah, twende kiswali kidogo. Haya, tuendelee.
Kwenye swala la habari kuna aya ya lakini inasema labaraza alladhina kutiba alayhim alqatlu ila mawdi'i. Ningependa kujua tu kwamba kulitokea tukio gani ikashushwa hiyo hapo.
Tukio ni la watu mukhallafina. Kuna watu wanaambiwa jukumu la ulinzi ni la kila raia wakati ule wa Mtume. Hakuwa na jeshi, makambi ambayo wana askari waliosajiliwa. Pakitokezea tishio la vita, kila mwanamume mwenye uwezo wa kushika silaha anapaswa ashike silaha aende kulinda mji na watu wake. Sasa kuna watu wengine waoga, Waislamu, lakini anaona mimi nikienda vitani naenda kufa na kuishi anapenda. Ndo akaambiwa kama mnakimbia kufa, watu huenda vitani wakarudi. Wengine wala si wapiganaji wazuri kama Badri vile, hawakufa wengi, na si wapiganaji kihivyo, hawana silaha, si wamerudi. Kama mnaogopa kufa, hata mkawa kwenye majumba yenu tena imara yenye ngome, mauti yatakufikeni huko huko. Kwenda vitani sio kufa, ndio hikma yake. Kuna watu mijoga, ikipewa amri kama hiyo inatafuta tafuta sababu, mimi nyumbani kwangu hakuna mtu, Mimi mwenyewe ndo mama napikia watoto na hivi na hivi, kwa hiyo naomba uniruhusu. Ndo hiyo ndo hikma yake maana.
Wengine wanasema waumwa, wengine wana hivi, wengine wanasema waumwa.
Ndo hivyo, dharura nyingi zimo zimeelezewa kwenye aya mbalimbali za Qur'an, kama kwenye Suratu Ahzab, sema yaquluna inna buyutana auratun wama hiya biaura in yuriduna illa firara. Sasa nyumbani kwangu hakuna mtu, ndo mie tu mtume na ndo nimebaki na watoto, nikiondoka watoto hawana msimamiaji. Muongo, anataka asende tu kule. Hizo ndo sababu za kushuka aya hizo nyingi unazosema.
Kwa hiyo zilikuja kuwajulisha pia kama sisi tunasema pia kwa hao waumini wa kweli na hawa ni wanafiki.
Ndiyo, wengine si wanafiki, lakini ni ile woga. Ana imani nzuri, lakini mwenye imani nzuri huwa haogopi. Mpaka ukawa unaoga kiasi hicho, imani yako kiwango chake kidogo. Sawa. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.